Elimu ni muhimu. Aya, tumsikilize huyu mwenzetu.
Elimu ni muhimu. Unaweza kufanya mambo mengi, kusaidia watoto walemavu.
Elimu inatusaidia kutambua kuwa sisi sote ni sawa, wote tunaweza. Hao wenzetu unaowaona wanaongea lugha ya alama. Tusherekee nao pamoja umuhimu wa elimu.
Tunajua umuhimu wa elimu, elimu muhimu, elimu muhimu. Tunajua umuhimu wa elimu, elimu muhimu, elimu muhimu.
Elimu yatuwezesha jinsi ya kujifunza wenyewe, kutambua, akili kutumia, kufikiri, kuchanganua. Hiyo ndiyo nia, kupata tunachotaka, maisha kuyajenga. Hakika tukijifunza jinsi ya kujifunza, yote tutayaweza kufanya tunachotaka. Nyenzo tutatumia, kazi kurahisisha, maarifa kupeana, maisha yanasonga.
Tunajua umuhimu wa elimu, elimu muhimu, elimu muhimu. Tunajua umuhimu wa elimu, elimu muhimu, elimu muhimu.
Sikiliza. Elimu ukiitaka popote utaipata. Elimu ni ufunguo wa maisha tunasema. Mlango ukifunguka kushindwa tena hakuna, chochote utafanya tena kwa uhakika.
Tunajua umuhimu wa elimu, elimu muhimu, elimu muhimu.
Ni muhimu sana. Nasema ni muhimu sana.
Tunajua umuhimu wa elimu, elimu muhimu, elimu muhimu.
Ni muhimu sana. Nasema ni muhimu sana.
Ukiwa mwenye elimu, ujuzi utaupata, utaalamu kutumia, shida kuzitatua, maradhi kujikinga. Pia tumejifunza. Wote tunajua umuhimu wa elimu.
Tunajua umuhimu wa elimu, elimu muhimu, elimu muhimu.
Mmeona eh? Jamani, ni furaha, yani furaha tupu eh. Katika elimu wote tunaweza. Haya, tukumbushie na hao wengine walisemaje kuhusu elimu.
Elimu muhimu. Unaweza kuwa mwalimu ukafundisha darasani.
Kweli elimu inasababisha kuwe na walimu na walimu wanatufundisha.
Elimu ni muhimu sana katika michezo.
Waambie.
Vizuri, ukitumia elimu katika michezo utafanya vizuri sana.
Ndiyo, hata michezo ni elimu. Mchezaji mpira akitaka kushinda lazima afanye mahesabu fulani. Umeona hapo eh? Lakini elimu inatusaidia hata katika mashindano. Tunajifunza kusoma wakati na kuweka makubaliano.
Pamoja na ujanja wote niliotumia nimekuwa mshindi wa pili. Jamani, ina maana mama ndege ni mjanja kuliko mimi. Sawa bwana.
Akili ni nywele ngedere, kila mtu na zake. Hata hivyo umejitahidi, umetumia dakika 4 na sekunde 25. Hongera sana ngedere.
Da, nimechoka ile mbaya.
Dakika 31 na sekunde 36.
Jamani!
Dachura umetumia saa 1 dakika 47 na sekunde 24. Na Toto Tembo umetumia saa 1 dakika 47 na sekunde 25.
Dachura umenipita sekunde moja tu. Kwani ulikimbiaje kimbiaje? Mbona sijakuona njiani? Yaani ndio nakuja kukuona hapa mwisho.
I got a lift.
Hongereni sana. Mshindi wa kwanza ni Mama Ndege.
Jamani, nashukuru, acheni nilinge. Nashukuru jamani, acheni nilinge. Mwaka huu mwaka wangu. Yaani mimi nashukuru kweli jamani, huu mwaka wangu jamani. Hizo jitihada.
Mimi ndo mshindi wa ukweli jamani. Mimi ndo mshindi wa ukweli. Wengine hawakukimbia njiani, yani ardhini. Kwa mfano huyu mama ndege karukaruka tu juu juu huko hadi kafika. Ngedere naye kabembea bembea kafika. Mimi ndo mshindi wa ukweli jamani. Mimi ndo mshindi wa ukweli hapa.
Kama ni hivyo basi mimi ni mshindi wa pili.
We tulia kabisa, umepitwa na chura halafu unasema mshindi wa pili.
Chura alikuwa akapanda mkiani kwangu na nilipofika hapo tu yeye akaruka eti ndo kanishinda. Sasa hapo nani ni mshindi?
Kwani mmekatazwa kuruka? Mngeruka tu kama mnaona kuruka rahisi, nyie vipi?
Hata mimi nashangaa.
Unashangaa nini?
Unafikiri kurukia miti kazi ndogo eh? Hapa nimeumia hamjui tu. Jaribuni muone.
Basi kama ni hivyo, mimi nilifika mapema kabla yenu. Nilifika kwa macho, yani kwa kuona kabla sijafika kwa miguu yangu. Mimi ni mrefu bwana. Kwani nyinyi mmekatazwa kurefuka? Acheni hizo.
Kaka Kobe, kumbe bado ulikuwa njiani?
Alikuwa wapi muda wote? Au alisahau kama yupo katika mashindano?
Where has he been all this time?
Jamani, hebu tumsikilize kwanza. Kaka Kobe, mbona umechelewa sana? Ulipata matatizo njiani?
Tumpe huduma ya kwanza nini?
Naomba kujua nimetumia muda gani, maana mashindano ya mbio yaliyopita nilitumia masaa 2 na dakika 32. Sasa nataka kujua kama kiwango changu cha ukimbiaji kimepanda au kimeshuka.
Kaka Kobe, tusamee bwana. Unajua tuishaizima ile saa ya kuhesabia. Sasa tutafanyaje?
Kibena hamna shida. Mimi nakumbuka mashindano yalianza saa 1 kamili na kaka Kobe alimaliza saa 3:20.
Hapo rahisi sasa. Tutoe sasa saa 1 kamili kutoka katika saa 3:20, au sio?
Ndio.
Unapojumlisha au kutoa katika mambo ya muda ni lazima kupanga kwa utaratibu mzuri. Yaani dakika zinakaa upande wake na saa upande wake kama hivi. 0 toa 0
0.
2 toa 0 Sawa sawa.
2.
Hapo tumemaliza sasa upande wa dakika. Sasa tuangalie upande huu wa saa kamili. 3 toa 1
2.
He, Kaka Kobe na mama mwaka huu ametumia saa 2 na dakika 20. Kukimbia umbali ule ule kama mashindano yaliyopita.
Fanyeni hisabati kisha mnipe jibu kamili.
Sawa. Ili kupata tofauti ya muda wa leo na uliopita kaka Kobe, ngoja kwanza tutoe.
Sawa.
Kama kawaida, tunaanza kutoa upande huu wa dakika. 2 toa 0
2
3 toa 2 Ehe, hapa tumemaliza upande wa dakika.
1.
Tunahamia sasa upande huu wa saa. 2 toa 2
0.
Na hii 0 toa 0
itakuwa 0.
Aya sasa kaka Kobe, tofauti ya muda ni dakika 12 tu.
Yaani mashindano haya umejitahidi kidogo. Umetumia muda pungufu kidogo ya ule wa mashindano yaliyopita.
Lakini kiwango chako kimepanda.
Heya! Kumbe nikifanya mazoezi zaidi naweza kuwa mshindi mashindano yajayo.
Kweli nimeamini. Asekubali kushindwa si mshindani. Wakati wengine nalalamika mimi kwa wa kwanza, Kobe yeye aka Kaelewa. Na anajipanga upya mashindano mengine anishinde. Huwezi jua bwana, anaweza kushinda. Penye nia pana njia, sio kukaa kulalamika tu. Yamewashinda.
Jamani, nisaidieni maji ya kunywa. Mwenzenu kiu inanitesa.
Hata mimi nataka maji.
Kila mmoja hapa nahisi anataka maji. Mimi mgeni huku, sijui maji tutapata wapi jamani.
Hapa hamna maji. Twendeni nikawaonyeshe maji.
Haya.
Wakati ni mali, wakati mikakati, oh, wakati ni pesa mama, wakati ni mali, wakati mikakati, oh, wakati ni pesa mama, wakati ni burudani, hutumika michezoni, tukizisema sekunde, dakika utazijua.
Mama Ndege, mimi nimechoka, naona tunaenda tu hatufiki.
Tumeshafika Junior Jumbo.
Jamani, mbona mnazidi kunichosha? Hayo maji napata au sipati?
Hapa maji yapo, lakini tukitaka kuyapata lazima tutafute pa kupenya au tupande juu alafu tushuke. Mnaonaje?
Ngoja mimi niwaonyeshe njia.
Jamani, tumeona na kusikia kutoka kwa wenzetu wanaotumia lugha ya alama. Elimu ni muhimu jamani, ipo kila mahali. Haya jamani, kwaherini.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!